Ya salam, ya salam mtazamaji popote pale ambapo unatutazama, bila shaka ikiwa basi tupo na exclusive interview bado tukiwa katika mji wa Lushoto, bila shaka baridi ikiwa bado ni kali kweli kweli, lakini hizi pia ni katika neema za Allah tabaraka wa taala, kwani ametuambia tembeeni katika ardhi ili mpate nini? Mpate kujifunza. Nasi leo tumefika katika mji wa Lushoto huu, naye Sheikh Othman Michael tunataka kufahamu pia mawili matatu kutoka kwake, ikiwa ni katika sehemu ile ile ya kujifunza kutokana na kutembea, kutokana na fantashir. Tembeeni basi katika mgongo wa ardhi, mtapata kujifunza mengi. Sheikh Uthman, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Hali yako Sheikh?
Jema.
Naona kifua kidogo kama baridi tu.
Baridi tu, baridi tu.
Walhamdulillah, katika neema za Allah bila shaka, maana tukitoka kule Dar es Salaam hali joto lakini na huku tunakuta vitu tofauti pia, tunapata automatically tunapata kufahamu neema za Allah bila shaka.
Ah, naam. Tunakuta mukayafa automatical. Ni kweli.
Sheikh Uthman, leo mimi nataka tujifunze mawili matatu kutokana na bado katika historia ya Sheikh Uthman Michael, lakini leo nataka tutajifunza kutokea hapa Lushoto. Wakati umekuja Sheikh Uthman, kuna kanisa nimeliona pale. Lile kanisa bila shaka wewe umekulia huku huku nafikiri. Lile kanisa lina historia fulani hivi na Sheikh Uthman Michael.
Naam.
Ni kweli?
Kanisa lile ni kanisa Roman Katoliki na hivi sasa ni kituo kikuu cha hija.
Mhm. Mm?
Kama vile tunavyokwenda kuhiji Maka, basi pale wanakuja mahujaji wa Kikristo.
Ala, okay. Okay.
Wakishakuja, hii barabara haitoshi namna magari yanavyokuwa mengi.
Subhanallah.
Na kanisa lile mimi binafsi ndo nimelelewa pale nikiandaliwa kuwa padri, na miongoni mwa ndoto ilikuwa niende Ulaya.
Mm. Mhm.
Na yuko katika mission hiyo father mmoja anaitwa Francis Kennedy ambaye tunamuita Padri Baba.
Mm.
Padri Baba huyu mimi mpaka nilichukua jina lake nikawa naitwa Francis Michael.
Okay.
Na nilikuwa natamani sana niwe kama yeye.
Kabla hujafika huko Sheikh Uthman, jina lako ni Uthman Michael. Ulibadilisha dini?
Naweza nikasema naam, kwa sababu nililelewa pale, kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo hasa, lakini baadaye nilibadilisha nikarudi huku kwenye Uislamu haswa.
Ala. Mhm.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo nililelewa pale.
Ilikuwaje kwani? Ilikuwa manake kwamba kutokana na wazee walikuwa huko au la ndo kutokana na yale mazingira? Kwa sababu tunafahamu pia kuna baadhi ya wazee wetu huko nyuma nao pia kutokana na mazingira aliyofanya wakawa Wakristo.
Ni kweli. Zamani za kale wazazi wetu hasa bila shaka walikuwa ni Waislamu.
Mhm. Mm.
Na mji huu wa Mvumoi na babu yangu amezikwa pale, Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake.
Mhm. Amin inshallah.
Huyu alikuwa shekhe ambaye emna wedi tunaongea Kisambaa kidogo.
Ah, inshallah.
Tiwedi ushe ntanakuikwa yao andishi nne onga netize kwa vuya aho ati sio hivi netize netiyozio kioi makeo wewe mzee aho. Haya basi netize. Haya inshallah.
Mhm.
Hicho ni Kilatini, unajua lugha ya Kilatini?
Kilatini. Mhm.
Hicho ni Kilatini.
Ambacho kilikuwa kinazungumza nini shekhe?
Tukeke kwenye bracket. Kuna mzee kipindi cha nyuma tulikuja hapa. Mzee huyu tulivyomtembelea hapa akapenda kusilimu mzee wetu huyu.
Mashaallah.
Ni mke wake ni mama yetu huyu. Sasa naambia tuna mpango pia wale wageni wamekuja tumtembelee.
Mm.
Sasa nikamwambia yuko, akaniambia yuko, tukamwambia tutakuja hasa, tutakuja kesho inshallah. Wa alaikum salam. Anasema tutakuja kesho.
Mm.
Sasa kupitia jambo hili ndugu yangu mtizamaji, kwa kifupi nililelewa pale, lakini swali ulioniuliza, wazazi wetu walikuwa Waislamu, babu yangu alikuwa ni shekhe, kwa hiyo binti yake hana nafasi ya kuwa Mkristo.
Ehe, mhm. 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 Mm.
Isipokuwa tunaambiwa zilitokea takrima za kusomeshwa watu, kupewa vitanda vya spiringi.
Mm. Mm.
Miongoni mwa watu waliopewa ofisi na kusomeshwa ni mzee wangu.
Okay.
Akarudi huko na baadhi ya dada zake ambazo ni baadhi ya shangazi zangu, wengine walibaki hivi hivi. Kwa hiyo na shangazi Waislamu, wengine si Waislamu.
Ala.
Akawa na ofisi yake, basi na sisi kwa sababu ni watoto wake, hasa mimi nikaloea huko.
Okay.
Lakini mbali ya hivyo, hata uwe mtoto kuna kubatizwa. Huku kubatizwa nilililia sana, sijabatizwa, kila nkiomba sibatizwi.
Mm.
So yeye alikufa zamani, baba mkubwa yeye ni Roman, ni Mlutheran, wale wanaoimba sana.
Okay. Mm.
Sasa haji hapa Roman Catholic nibatizwe mimi, lazima nipate mtu wa kunisimamia.
Ikaenda ikaenda mpaka baadaye hata sijui imekuwaje, nimerudi msikitini nasoma mpaka hivi. Na nimeanza kuingia darasani, nikimaliza kuswali Ijumaa naenda kanisani. Na mwalimu ambia nenda tu, ilikuwa ni hekima na busara, njaze maarifa kidogo. Baadaye nikajikuta moja kwa moja nimekatika.
Wakati huo ulikuwa una umri gani manake wakati unafanya hayo?
Manake mimi nakumbuka 2000 ndo nimaliza darasa la 7. Kwa hiyo darasa la 5 ukishuka hapo, mi bado nilikuwa Mkristo. Kuanzia chini darasa la 5 katika kumbukumbu yangu. Au kama si hivyo bado nasimamiwa masomo na ile mission iliyokuwepo pale. Lakini kuendelea huko ndo automatically nikawa nimekuwa huko tena. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mpaka leo, make sasa nina miaka 35 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukirudisha 2000 nimemaliza darasa la 7, ukirudisha nyuma nitakuwa na umri gani? Hapo utapiga hesabu utapata.
Utapata hesabu.
Ena.
Turudi pale kanisani, eh?
Kwa hiyo pale ndo ilikuwa hivyo, ndo nililelewa pale na nilikulia pale na nilisomea pale skuli, lakini baadaye nikarudi huku tena kwa Waislamu. Kwa sababu hapa ndo nyumbani, nilikuwa nikilala kule, siku nyingine narudi hapa, kijiji chetu wote hiki ni Waislamu. Mwisho kabisa nikawa nimebakia kwa Muislamu.
Hali ilikuwaje sasa baada ya kuona kwamba ukatoka kule ukaja kubaki kuwa Muislamu na hali kama hizo?
Kwa wazee au kwa kina nani?
Kwa kule kwanza kwa nani Francis imesema?
Kule zamani hapo kipindi tunakuwa, Wakristo na Waislamu hawakuwa na mbango, walikuwa wanaamini ni ndugu na walikuwa wanaamini wanashirikiana baadhi ya mambo. Kwa hiyo ilikuwa hakuna hata kitimtim chochote, ilikuwa ni simple tu, ilikuwa ni simple tu. Naam.
Kwa baada ya pale safari ya Sheikh Uthman sasa ikaanzia.
Ikaanzia hapo mpaka leo, mpaka leo. Naam.
Bila shaka mtazamaji, kutokana na wakati mimi niseme kwamba leo sina la ziada, na natumai tutakuwa tumejifunza pia mawili matatu kutokana na kile ambacho kimefanyika. Manake mimi ibra ambayo nimeipata kutokana na hiki ambacho Sheikh Uthman ametuambia ama ametufanulia leo, baada ya kuliona lile kanisa, nikasema bila shaka kuna kitu hapa ambacho mtazamaji alikuwa hakifahamu lakini amekifahamu. Unajua Waswahili wana msemo mmoja wanasema kwamba hutofahamu neema uliokuwa nayo mpaka pale itakapokutoweka neema ile. Uislamu tuko na neema kubwa sana ya sisi tu kuzaliwa katika mifupa ya Kiislamu. Kuna wenzetu ambao wanaotafuta Uislamu kwa hali na mali. Kwa hivyo basi kuna haja na kila sababu ya sisi kuwa Waislamu hakikia, kuwa Waislamu kweli kweli manake, ama kutekeleza ule wajibu wetu kama Waislamu. Mimi sina la ziada. Naitwa Ridhwani Sharif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.